Kwa wale ambao huwa hamsikilizi video mpaka mwisho, hii video mtapishana na kitu kikubwa sana. Ninakushauri isikilize hii video mpaka mwisho ili uweze kupata mambo mengi ambayo tumeyazungumza kwenye hii video, hasa tiba ya mafua. Kwanza nianze na shukrani kama KingoFarm binafsi tunawapongeza sana na tunawapenda sana ambao mnatufuatilia. Sisi hapa KingoFarm tumeona mabadiliko makubwa sana kwa wafugaji. Tokea tunaanza kuelekeza namna ambavyo mnaweza mkatumia tiba za asili. Mafanikio yenu ndio mafanikio yetu pia. Yaani nyinyi ambavyo mnafanikiwa kupitia vile ambavyo mnaona video kwetu sisi hapa KingoFarm, ndivyo ambavyo sisi pia tunafurahia mafanikio hayo. Kwa hiyo limekuwa ni jambo zuri sana na tunapata moyo sana wa kuendelea kufundisha kuhusiana na tiba za asili. Maanake tiba za asili binafsi naweza nikasema kwamba ni ukombozi kwa kuku, ni ukombozi kwa kwenye ufugaji. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, tumekuja na zawadi ya hichi kitabu cha tiba za asili. Hichi kitabu cha tiba ya asili ni kitabu bora sana kuwahi kutokea. Ukiwa na hiki kitabu, kwanza utapunguza gharama kwa asilimia kubwa sana. Utapunguza gharama ya kununua dawa za dukani. Binafsi sisi hapa shambani huwa tunanunua dawa za tiba za asili kwa shilingi 7,000. Tunanunua tu vitu vya kawaida tu, vitunguu maji, vitunguu saumu, kuna tangawizi na vitu vingine kwa shilingi 7,000, ambapo tungepiga mahesabu tungenunua tiba za kiwandani tungetumia hata zaidi ya shilingi 70,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba inapunguza gharama kwa zaidi ya 100%. Alafu pia jambo jingine ambalo nalipenda kwenye hichi kitabu, kuna tiba za asili ya namna ambavyo unaweza ukatibia magonjwa ya virusi. Jamani, ninarudia tena, kuna namna ambavyo unaweza ukatibu magonjwa ya virusi ambayo kamwe tunajuaga kwamba huaga hayatibiki, lakini hapa kuku akiumwa kideli atatibika, kuku akiumwa gumboro atatibika, kuku akiumwa ndui atatibika, akiumwa Marek's atatibika kwa kupitia hichi kitabu. Yaani ukikisoma humu ndani utakutana na namna ambavyo unaweza ukatibu na magonjwa yanayotokea yanayotokana na virusi. Sasa leo hii kutoka kwenye hiki kitabu cha tiba za asili ninataka nikuchukulie tiba moja tu, halafu nikuelekeze uende ukaitumia. Moja kati ya janga kubwa sana ambalo wafugaji wengi sana wanakutana nalo na huwa linasumbua sana kwenye ufugaji na kurudisha nyuma sana, unapata idadi kubwa sana ya vifo, ni mafua sugu. Mafua, kutibu mafua, dawa nyingi sana za viwandani huwa zinachemka. Sasa tunayo tiba ya asili ambayo nitakueleza kwenye hii video, nisikilize mpaka mwisho ili ujue unatibia vipi mafua sugu kwa kutumia tiba za asili. Kwa wale ambao mnahitaji hichi kitabu mnaweza mkatutafuta kwenye namba hiyo hapo WhatsApp. Hichi kitabu kinauzwa shilingi 10,000 na tunakituma kama soft copy, tunakituma kupitia WhatsApp. Wewe unaweza ukaenda stationery ukakitoa kama unahitaji hard copy. Wakati binafsi KingoFarm tunafanya tafiti kuhusiana na ugonjwa wa mafua, wakati tunaandika kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji, tuligundua mambo kadhaa ambayo kwanza nitapaswa nikuelezee hapa kwenye hii video kabla sijakwenda kukupatia tiba ambayo utatibu. Kwanza tuligundua kwamba kuku ambao wamepata chanjo ambayo inawazuia kupata mafua kiurahisi, na hata kama wakipata mafua kiurahisi inakuwa ni rahisi sana kwao kutibika. Hii chanjo inaitwa IB, Infection Bronchitis. Sasa hii chanjo ni chanjo ambayo huwa haitajwi na watu wengi ambao wanatoa miongozo ya ufugaji. Sidhani kama mmewahi kuisikia sana, lakini ni chanjo ambayo ina msaada mkubwa sana juu ya mafua. Hii chanjo huwaga inaongozana na chanjo ya Newcastle. Yaani kwenye kile kile kikopo cha Newcastle utakutana na kikopo ambacho kimeandikwa ND kujumlisha IB. Hii chanjo ni bora sana kwa sababu utakuwa unawapa chanjo ya Newcastle, kwa muda huo huo unawapatia pia chanjo ya mafua. Hii chanjo huwa haitajwi sana, ndio maana na hata madukani haipatikani sana, haipatikani kiurahisi, na ambao wanaiuza hii chanjo kidogo wanaiuza gharama kubwa.
Mara nyingi sana huwaga wengi tunataja chanjo ya Newcastle kama Newcastle peke yake, tumeisahau hii chanjo ya IB, lakini tumegundua kwamba hii chanjo inasaidia sana. Ukiwapa kuku wako basi wanakuwa hata wakipata mafua kuwatibia ni rahisi sana. Hata wakiwa kwenye mazingira ambayo wanaweza wakapata mafua, hawapati mafua kiurahisi. Sisi hapa tunao kuku ambao tuliwapa chanjo ambayo imeongozana ND kujumlisha IB. Umeona jinsi ambavyo wana uwezo wa kuhimili mafua hawa kuku. Jamani, ninawasisitiza sana hichi kitu hapa kabisa YouTube ninawapa bure kabisa. Hii chanjo ni muhimu sana. Ipo ambayo inaongozana na Newcastle, ipo yenyewe kama yenyewe IB. Ni muhimu sana ukaipata hii chanjo, ukawa unaiulizia huko madukani, kwa sababu watu wengi tunaoelimisha kuhusiana na kuku huwa hatuhitaji hii chanjo. Ndio maana unakuta kwamba ni chanjo ambayo haiimbwi sana, ni chanjo ambayo haifahamiki sana. Lakini leo sisi kama KingoFarm tumekufumbua kuhusiana na hii chanjo. Jambo la pili ambalo unapaswa uwe makini sana kunisikiliza, tuligundua kwamba dawa nyingi za mafua zinachagua aina za mafua na levo ya mafua. Nyingi sana hasa za viwandani. Kuna baadhi ya dawa zitatibu vizuri sana labda kuku aina ya Saso mafua, lakini ukipeleka kwa labda broiler hazitawatibu vizuri, au ukipeleka kwa kuku wa kienyeji hazitatibu vizuri. Kwa hiyo zinachagua. Alafu pia mafua yana hatua tofauti tofauti. Kuna mafua ya kupiga chafya, kuna mafua ya kikohozi, kuna mafua ya kukoroma. Kwa hiyo kila dawa unakuta kwamba huwa zinajitenga kwamba hii dawa inatibu labda mafua ya kukoroma, mafua ya chafya haitatibu, au hii dawa inatibu mafua yale ambayo unakuta kuku anatoa kamasi kwenye pua, lakini mafua ya kukoroma haitatibu. Lakini sisi bahati mbaya huwaga tunachukulia kwamba mafua yoyote yale yanatibika kwa dawa ambazo tunazifahamu. Kwa hiyo unakuta unatumia lakini haupati unafuu bandani kwako, kuku wako hawaponi. Kuna tiba nyingi sisi ambazo tunazitumia za asili kutibu mafua. Kwa mfano, kuna ukichukua tangawizi moja, ukachukua kitunguu saumu kimoja, ukachukua pilipili 5, alafu ukachukua na kitunguu maji kimoja, ukaviponda ponda, ukavichanganya kwa kutumia maji lita 10, ukiwapa kuku wako wanapona mafua vizuri kabisa. Wanapona mafua safi kabisa. Lakini hii tiba unaweza ukawapa kuku wako wasipone vizuri. Kuna hii tiba ambayo ninataka nikutajie hapa ambayo ni rahisi sana, ni rahisi sana, ambayo tumegundua kwamba inatibu mafua mengi sana ya aina nyingi sana ya aina tofauti tofauti. Inatibu vizuri kabisa. Endelea kunisikiliza hii video mpaka mwisho ili uijue hii tiba na uende ukaijaribu, utaona matokeo yake, utakuja kunishukuru hapa kwenye comment. Kabla sijaenda mbali kabisa, lakini pia ninakumbusha kwamba sisi KingoFarm tunalo kundi la WhatsApp ambalo linahusiana na mambo ya ufugaji, namna bora ambavyo unaweza ukalea vifaranga wako tokea siku moja mpaka miezi miwili. Lakini pia hapa huwa tunaonyesha jinsi ambavyo tuna deal na hili shamba letu kupitia grupu hilo hilo. Lakini pia ukiwa kwenye hilo kundi utafaidika na ofa ambayo wanafaidika nayo wanakundi. Wanapata tangazo la bure kabisa la kutangaza bidhaa zao za kuku. Yaani tukikuelekeza namna ya kufuga kuku, ukifuga kuku tunakutafutia soko, tunakutafutia wateja. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho pia wanagrupu wananufaika nacho. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kwenye familia ya KingoFarm, uwe mwanafamilia. Kujiunga na hili kundi ni shilingi 5,000. Hii ni ada ya miezi miwili. Kwa hiyo kila baada ya miezi miwili utakuwa unatoa shilingi 5,000, lakini mambo unayoyapata humu ni mengi sana. Wanafamilia wa KingoFarm wanauza kuku zao kwa bei ambazo wanazitaka wao. Kwa bei ambazo wanazitaka wao. Wanauza kuku wao maeneo karibia yote. Tukitangaza huwa wanauza ndani ya muda mfupi sana. Yawezekana huenda soko kwako likawa ni shida, unafuga kuku huna kwa kuuza, au unauza ukiwa umepaniki, unauza kwa bei ndogo kwa sababu umekosa wateja. Jiunge na familia ya KingoFarm, utatatua kabisa hilo tatizo.
Sasa ukitumia baking powder kijiko kimoja kwenye maji lita 5, kuku wako watapona. Tumejaribu sana hapa shambani, tumeona kwamba inatibu mafua ya aina tofauti tofauti sana, tena ndani ya muda mfupi sana utapata matokeo. Kijiko kimoja cha baking powder kwenye maji lita 5. Tumia hii dawa, utakuja kuniambia matokeo ambayo umeyapata hapa KingoFarm. Na kukumbusha pia like, subscribe, pia ucomment. Ukifanya hivyo, ukilike, ukicomment, hii video inawafikia watu wengi sana. Furaha yetu sisi kama KingoFarm ni kuwafikia watu wengi zaidi.